Karibu sana mdau wa soka. Leo kulikuwa na michezo miwili ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni Mbeya City wakiwakaribisha Dodoma Jiji Football Club katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, na mchezo wa pili ulikuwa ni wa Geita Gold wakiwakaribisha Simba Sports Club katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Michezo hii yote miwili imemalizika na matokeo yake yapo kama ifuatavyo. Mchezo wa kwanza wa Mbeya City walikuwa wakiwakaribisha hawa Dodoma Jiji. Mchezo huo umemalizika kwa Dodoma Jiji kuibuka na ushindi wa mabao 2-1, wakizipata alama tatu kwa Mbeya City pale katika uwanja wa Sokoine katika jiji la Mbeya. Na mchezo wa pili huu wa Geita Gold ambapo wao walikuwa hapo nyumbani wakiwakaribisha Simba Sports Club. Mchezo huo umemalizika kwa Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa mabao 5-0 wakiipa kichapo kizito hawa Geita Gold siku hii ya leo katika mchezo wa kwanza wa raundi ya pili wa michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na ikiwa ni mchezo wa 16 kwa hizi timu zote mbili katika msimu huu wa 2022 2023. Sasa kama ilivyo kawaida yetu, michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo inakuwa imechezeka na matokeo yake kutoka kama hivyo, msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara huwa unakuja kama ilivyo kawaida. Timu 16 ambazo zinashiriki michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2022 2023, nitakusomea nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 16, michezo ambayo wamecheza na alama ambazo wako nazo. Nafasi ya kwanza inashikwa na Young Africans, wao wamecheza michezo 16 wakiwa na alama 41. Nafasi ya pili inashikwa na Simba Sports Club, wao wamecheza michezo 16 wakiwa na alama 37. Nafasi ya tatu inashikwa na Azam Football Club, wao wamecheza michezo 16 wakiwa na alama 36. Nafasi ya nne inashikwa na Singida Big Star, wao wamecheza michezo 16 wakiwa na alama 30. Nafasi ya tano inashikwa na Mtibwa Sugar, wao wamecheza michezo 16 wakiwa na alama 23. Nafasi ya sita inashikwa na Kagera Sugar, wao wamecheza michezo 16 wakiwa na alama 22. Nafasi ya saba inashikwa na Geita Gold, wao wamecheza michezo 16 wakiwa na alama 22. Nafasi ya nane inashikwa na Mbeya City Football Club, wao wamecheza michezo 16 wakiwa na alama 20. Nafasi ya tisa inashikwa na KMC, wao wamecheza michezo 16 wakiwa na alama 19. Nafasi ya 10 inashikwa na Namungo Football Club, wao wamecheza michezo 16 wakiwa na alama 19. Nafasi ya 11 ni Dodoma Jiji Football Club, wao wamecheza michezo 16 wakiwa na alama 18. Nafasi ya 12 ni Tanzania Prisons, wao wamecheza michezo 16 wakiwa na alama 15. Nafasi ya 13 ni Coastal Union, wao wamecheza michezo 16 wakiwa na alama 15. Nafasi ya 14 ni Ihefu Sports Club, wao wamecheza michezo 16 wakiwa na alama 14. Nafasi ya 15 ni Ruvu Shooting, wao wamecheza michezo 16 wakiwa na alama 11. Na nafasi ya 16 ni Polisi Tanzania, wao wamecheza michezo 16 wakiwa na alama 9. Na huo ndio msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya raundi ya pili ya michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2022 2023 kuwa imeshaanza, na ikiwa kila timu imeshakamilisha mchezo wa kwanza, ambapo kila timu itakuwa na michezo 16 tayari katika raundi hii ya pili ambayo tayari imeanza. Maoni yako ni yapi wewe kama mdau wa soka baada ya msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara siku hii ya leo, baada ya kila timu ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuwa imeshacheza michezo 16 na tayari ikiwa raundi ya pili ya michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara tayari ikiwa imeshaanza? Young Africans alama 41 nafasi ya kwanza, na Simba Sports Club alama 37 nafasi ya pili. Vita bado ni kali sana vile vile kwa Azam Football Club ambao wako nafasi ya tatu na alama 36 katika michuano hii msimu huu wa 2022 2023. Je, nafasi ya Young Africans kutetea lile taji la Ligi Kuu Tanzania Bara anaweza akawa yupo nayo au bado ana presha kubwa kwa hizi timu mbili ambazo ni Simba Sports Club na Azam Football Club ambao na wao wanaitaka nafasi ya kwanza katika michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara? Na hii ni duru ya lala salama katika michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2022 2023. Acha maoni yako hapo chini, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5.